Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, tumeombwa tutoe tafsiri kidogo kwa ajili ya wimbo huu. Amen. Sababu kuna watu wengine ambao hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitajitahidi, japokuwa mimi sio professional Kibembe, lakini nitajitahidi. Amen. Wimbo huu unasema kwamba hakuna jina linalopita jina la Yesu. Vipofu waliona, viwete walitembea, wafu walifufuka kupitia jina la Yesu. Na ni jina ambalo linapita majina yote, ambalo liko juu ya majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na bendi ya Ushindi, na wakimaliza hawa nitamwita ndugu Moses naye atamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen, kanisa ya Mungu, amen. Amen, kanisa ya Mungu, amen. Nashukuru sana kwa kunipatia amen. Asante. Sasa tumpatie Mungu yake. Amen, amen, amen. Mungu anastahili na vikelekele, tuko ba Africain, Africain na vikelekele na makofi yote. Amen, amen. Amen, amen. Asante kabisa, asante kwa mtumishi pastor kwa kunipatia tena hiyo occasion ya kusimama mbele ya kanisa na kumwabudu Mungu na nyimbo. Na washukuru na nashukuru wenyewe wanafanya programu. Mungu awabariki kwa kazi mnafanya. Mwimbo tutaimba iko mfupi, natafuta tumchezee Mungu wetu. Huyu Mungu anafanya binene sana. Maushuda iko mingi. Lakini bila tuanze, mimi napenda kumtapa huyu Mungu wetu. Msijue kama unajua kumtapa Mungu, lakini ukiuliza watu wa dunia, uniambie maisha kama ni ya president fulani, atakwambia kila kitu. Niambie maisha ya mtu fulani sasa kabumbu, atakwambia kila kitu, lakini mwambie akupatie ya Mungu, ajui. Biblia inasema ni Mungu muumbaji wa mbingu na dunia. Biblia inasema hakuna mwingine kama yeye. Biblia inasema ni yeye msaidizi wetu, ni yeye kimbilio zetu, ni yeye anafanya kazi yote ndani ya maisha yako na maisha yangu. Biblia inasema eko jana, leo, hata milele. Ni Mungu anasikia, ni Mungu anaona, ni Mungu anatenda, ni Mungu anakuokoa, ni Mungu anakupatia uzima, ni Mungu anakutembesha. Biblia inasema na kuponya kwako, hajawahi kupotea kwako. Ni Mungu mzima, muumbaji wa mbingu na dunia. Ni yule Mungu tunaposhukuru. Mungu yuko hapa, amen. Kama yuko hapa, tia mkono wako juu hivi. Unisaidie, kama yuko hapa simama, simama kidogo tu, simama kidogo, simama, simama. Kwa heshima yote nakupatia msimame, msimame, msimame. Amen, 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 amen. Natafuta mnisaidie hivi. Mwimbo nasema iya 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 ya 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 iya, vile tu iya, tuende pamoja. Iya iya ya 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 ya, twende mara nyingine. Iya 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 ya ya ya. Oh, Mungu weko hapa, Mungu weko hapa, Mungu weko hapa. Amen. Amen. Tunabamba ile fasi sasa. Sasa kuko na kadance. Amen. Inasema hapa tanisaidia kumgongo nyuma yangu. Tunasema iya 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 ya iya. Aba Mungu weko hapa, Mungu weko hapa, Mungu weko hapa.
Shida zako naye atatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, mimi naona tukeshe, mnaonaje? Si tuendeleze tu na mkesha pamoja? Asante sana. Pia kinywani naye anahitaji, si ndio? Tusiendelee tu na moto moyoni, eh? Asante sana. Ngoja tukaribishe mhusika wa matangazo aweze kutupatia matangazo. Karibu mhusika wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe hivyo. Vijana wa hapa wanashughulikia mambo kule ili tumbo shiba. Hivyo ndio maana utaniona tena nakuja, utasema sasa hapa kunakuwa mtu mmoja tu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Basi hatuna matangazo mengi. Jambo la kwanza kabisa ni kukushukuru wewe uliyeko mahali hapa, ambavyo umeitikia ule wito na tangazo ambayo nilisema.
Amen.
Unajua kuna mtu mmoja akaniambia, sasa na wewe unatutisha, unatuambililia kabisa kwenye tangazo kwamba ukija usiwazewaze nyumbani. Amen.
Amen.
Ile ilikuwa kukuhamasisha kwa sababu hii siku ni siku tumetenga rasmi kwa Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Amen, amen. Kwa hiyo tu nitaomba radhi kwenu kwa sababu niko nyuma sana ya muda ambao mimi mwenyewe nimewatangazia kwamba ndo tutakuwa tumemaliza kipindi cha kwanza, lakini tumepita sana tena sana. Mmenisamehe kwa kupita muda sana.
Yes.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo tu la kwanza ni kusema kwamba kesho siku ya Jumapili tuko hapa kuanza saa 7 kamili.
Amen.
Tafadhali sana waimbaji, tujiandae mapema kwa sababu mida tutaenda nayo kama ilivyopangwa. Sasa mkikuta kundi lenu limeshatajwa kwa kuimba na ampo, sijui kama tutarudia tena juu ya muda. Kesho ni siku ya Jumapili. Sasa basi tutakuwa pia na kipindi baada ya hichi kipindi kama tulivyosema, na hicho kipindi kitabezi sana kwenye maombi. Tumeona mambo mengi sana, kwa hiyo tunaona namna ambavyo shetani anafanya mambo mengi kutuharibu kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo inabidi tuwe wote kwenye maombi hayo. Tulikuwa tumepanga kuanza saa 1. Tungeanza saa 1, lakini kwa sababu kipindi hiki cha kwanza kimekwenda sana, tutasogeza kidogo mbele, angalau tuanze basi saa 3 kamili. Kwa hiyo saa 3 kamili tunaanza. Saa 3 kamili tunaanza. Hivyo ningeomba sana wote tuanzie kwa pamoja tutakapokula msosi tu na tunasubiria muda uenee. Itapendeza sana. Na hatutakawia sana mpaka kukesha asubuhi kwa sababu ya kuacha muda watu waende wapumzike ili kujiandaa kwa ibada la kesho. Amen. Nafikiri kwenye mialiko tulikuwa tumeandika saa 9, lakini sitokubali tufike hizo saa 9 kwa sababu kuwaachia muda wa kupumzika. Sawa sawa, wana wa Mungu.
Ndio.
Lakini somo si tumelikata. Wangapi wamelipenda somo letu? Amen, amen.
Amen.
Basi tuwe pamoja kulimalizia ili somo litusaidie kwa namna nyingine kwa kiroho. Basi siku ya kesho tulikuwa tumealika mtumishi wa Mungu kutoka Wisconsin, lakini huduma zimeingiliana. Kuna sehemu nyingine alihitajika sana asikose kuwa kwenye kikao cha kihuduma. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama Mungu atamwezesha, ametoka Wisconsin kwenda Des Moines kwa kikao hicho. Baada ya kumaliza hicho kikao atajielekeza hapa, yeye ndiye atatuhudumia kwa siku ya ibada la kesho. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa maombi safari Mchungaji Alembe Esombola. Pia nataka niweze kukumbusha juu ya mazingira ya hapa, kuanzia hapa ndani mpaka kule nje. Tafadhali sana hakikisha kwamba Au chani chani, kama ni wewe au ni mtoto, kuchana chana makaratasi na kutupa hovyo, na namna yoyote ile ya uchafu kutupa hovyo sio vizuri. Kama umeona kuna kitu ambacho kimafanana na uchafu, basi kule nyuma kuna sehemu za kuweka uchafu. Hata kule nje tutakapochukua maji ya kunywa, watu wengi anakunywaga maji anatupia sehemu, wengine anakula chakula anaacha tu sahani sehemu ile, sio vizuri kwa mazingira. Hapa tunaaswa sana tunapokuwa kwenye ibada hapa na shughuli zingine zote, tuwe tunalinda mazingira ya usafi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale ndugu zetu ambao walitoka nje ya hapa, wale tutahitaji kuonana na viongozi ili kwenye hii break tuwafanyie mpangilio wa kabla ya kipindi cha usiku, tuwe tumeshajua ni idadi gani wako nayo ya watu na ni namna gani tutaangalia nafasi za wao kupumzika. Kwa hiyo inawezekana umekuja na kundi au umekuja kibinafsi na umetoka nje, hauna ndugu ambaye yuko kwake hapa, utaniona na tutaangalia jinsi ya kupanga namna ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tu nimalize hapo, lakini pia niache neno la mwisho kwa mchungaji wa mahali, mchungaji wangu, karibu sana. Kama kuna neno la mwisho au tangazo lingine nimesahau, basi tutakaribia ili kuweza kumalizia hili.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati niliposimama mara kwanza sikusema jina. Yule mchungaji ana jina. Naitwa Matthew Amani Mabamba, kamanda wa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuona mmeacha shughuli zenu mmekuja hapa, awe kijana awe mama awe baba. Kwa kweli muda huu hamjapoteza, mtalipwa.
Amen.
Na tunalo somo nzuri sana, thamani ya kijana. Kijana aliyeokoka, hata hujasema haujasema, watakuangalia huyo ameokoka.
Yes.
Nimeona vijana wengi hapa, sijui mikanda imeisha, sijui hawajulikani mikanda, hakuna mikanda. Naona vijana wanaimba lakini hawana mikanda. Yote ilikuwa sababu ya kutokusaminisha huduma uliokuwa nayo.
Wanaita fashion. Eti fashion hiyo.
Hatuwe na fashion kwa kiroho. Hatuwe na fashion. Unakuta kijana mwingine yuko hapa na Jojo. Jojo ikiisha utamu utaitupa. Hivi ni ofisi gani utaenda kijana au baba unatafuta na Jojo? Ni wapi mchungaji?
Hajui thamani ya kijana.
Hujui thamani ya ujana wako.
Yeah.
Na ndio maana sisi wachungaji wa kiroho tukikuona kijana una thamani tunaweka pembeni. Hata uko na vipawa namna gani, tunza thamani.
Amen.
Yusufu alikuwa kijana, mke na Potifa, Mungu akamwambia fanya tendo, utajiri wote utakuwa wako. Akasema mimi tuko si wawili, hakuna mwingine. Sema hata tungekuwa 10, naogopa aliye juu.
Amen.
Thamani ya kijana aliyeokoka.
Amen.
Vijana wengi wakienda mastate huko, wakienda anatoka Kentucky kwenda Ohio, mchungaji hayupo, sijui nani hayupo, anaingia kabia kidogo. Unachafua thamani ya ujana wako. Linda ujana wako, heshimu ujana wako, na Mungu naye atakuwa nyuma yako. Usiogope mchungaji, usiogope mke, usiogope nani, ogopa aliye juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa siku hizi mbili kuanzia leo usiku na kesho, andaa moyo wako, tengeneza, rudi. Kuna kijana mpotevu aliyokwenda mbali na baba yake, akafanya mali zote, lakini alikaa akarudi kwa baba, baba akamsamehe, akaanza upya. Wewe uliopotea, njoo uanze kazi mpya na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunawapenda sana. Huduma hii inaitwa Mount Sinai Church of Nazareth. Ni huduma ya Kipentekoste. Haleluya. Tuenjoy pamoja na Kristo. Amena.
Amen.
Nitakazia kidogo kuhusu mazingira. Tunaomba sana tafadhali. Hapa hatunywi bia. Kuna wengine vijana wana mabia kwenye magari, akitoka breki bia anatupa pale nje. Tafadhali sana turuhusu Chupa ya bia au chupa ya maji hapo nje kwenye parking. Kama ni maji, tupa kwenye trash. Sehemu hapa ni sehemu ya usafi. Mkristo asipokuwa na usafi, hata Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Aongeze tena mafuta za
Amen, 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 amen. Mzee ameongea maneno mazito. Aliye na sikio amesikia, si ndio? Asante sana. Na mimi nikawaambia Mungu si wa kuchanganya, si ndio? Si mulisikia? Mungu si wa kuchanganya? Yeah. Kwa hiyo tusimame vijana. Kwa hiyo ambao wamebaki chini sio vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tangazo sehemu ya kupatia msosi.
Chakula.
Kwa hiyo tukitoka hivi tutakuwa na mlango uko wazi, tutatoka nje alafu tutaingilia kule, kutakuwa na vijana watawapokea kule kwenye gym, ndipo ambapo tutakwenda moja kwa moja kuchukua chakula.
Asante sana. Heri mtu anayeamini njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu, Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe. Yesu Kristo Bwana nitamuona kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu tutashangilia daima. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo kabisa. Usifiwe Yesu, Yesu wangu nitamuona mbinguni, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika safari. Siku moja tutakaa na yeye, kuamini pasipo kuona. Safari yetu siku moja atatuchukua. Usifiwe,
Uishie milele, Mungu mweza wa yote. Hakika Bwana usifiwe, usifiwe, usifiwe mtakatifu. Na siku moja Bwana utakuona mbinguni, maana mwenyewe umetuahidi ya kwamba nimekwenda kuandaa makao. Ni makao yetu sisi Bwana kuja kukaa pamoja nawe, kuimba na kusifu mpaka milele. Tazama Bwana, tunakushukuru Yesu, maana tumepata nafasi ya kuwa hapa katika eneo hili ambao ni eneo nzuri imeandaliwa Bwana kwa ajili ya kukusifu wewe na kuabudu. Sifa Bwana ni zako, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunasema asante Bwana, maana tumekuwa hapa sote mchana wa leo. Tumeanza mchana Bwana mpaka kufika jioni Bwana, tukiwa sote hapa kwa ajili ya neno lako mtakatifu. Tumesikia mengi ambayo umeandaa kupitia waimbaji wetu, tumesikia wengi ambao mengi ambayo umeandaa Bwana kupitia mtumishi ambaye umeandaa katika mchana wa leo. Umetupa mengi na kufunulia mengi Bwana ambayo mwenyewe umempa wewe. Naamini kwamba Bwana bila wewe asingeweza lolote lile. Ndio Bwana tunasema asante, maana wewe umeandaa na tayari Bwana tumekula na tumeshiba mtakatifu. Tazama Bwana, tunakwenda kuahirisha ibada la leo jioni, kwa Bwana uende nasi, tuende njiani tufike tutembee kwa amani, na watakaobaki Bwana pia wabaki kwa amani, na nyumbani kwetu Bwana kwamba amani yako pia Bwana izidi kutanda. Bado Bwana tujamaliza, ni kwamba jioni pia tuko hapa, ni kwamba Bwana kila mmoja wetu ambaye amekuwa hapa mchana wa leo, mpe kiu Bwana ya kuwa hapa jioni leo, ili pia Bwana achote mengi zaidi na zaidi Yesu. Asante kwamba Bwana wewe ni mwaminifu, utakuwa pamoja nasi mpaka jioni na mpaka kesho Bwana utakuwa pamoja nasi mtakatifu. Amen.
Nendeni na amani ya Kristo. Mwakole, kuna msosi nje kule, cha tumbo, tusisahau cha tumbo nje.
Jambo jambo.